Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Baraka Makona, ni kamishna wa ustawi wa jamii msaidizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nakuja Moshi hapa mkoa wa Kilimanjaro katika hospitali ya KCMC. Huyu mtoto ilikuwa mwaka huu afanye mitihani yake ya kumaliza elimu ya msingi kwa maana ya darasa la 7. Sasa ameshindwa kwa sababu kipindi hicho hicho ndo alikuwa amelazwa kwenye hiyo hospitali. Kwa sasa tunasubiri apone na utaratibu utafanyika kwa sababu serikali ipo kupitia afisa elimu wa mkoa yupo hapa na yeye ameshafika ameona. Kwa hiyo utaratibu utafanyika kuona uwezekano wa kuweza kufanya mitihani hiyo kwa kipindi kijacho ama kwa jinsi itakavyoshauriwa na watu kutoka elimu. Lakini tuhakikishie tu wananchi kwamba mtoto huyo atafanya mitihani yake kama ambavyo ilikuwa imepangwa, lakini kwa kipindi ambacho kitakuwa kimeshauriwa kama ni mwakani, lakini mpaka atakapohakikisha kwamba afya yake imetengamaa, lakini pia na afya yake ya akili kwa ujumla wake, maana ameathirika pia kisaikolojia sana.
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai mpaka hapa nilipo na kumjalia mtoto wangu kuwa na afya njema sasa hivi. Wakati nilipokuja hapa, mtoto alikuwa na hali ngumu sana, alikuwa ICU. Nilikutana na viongozi wa hapa, walinishauri na nilisikiliza ushauri wao, na bado wakamsaidia mtoto mpaka sasa hivi bado wanamsaidia na bado wanaendelea kumsaidia.
Mimi naitwa Martine Chuwa, afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Iringa, lakini mwenyekiti wa maafisa ustawi wa jamii Tanzania. Ni mmojawapo ya watu ambao tunapambana sana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na ukatili wa kijinsia hapa nchini. Leo tumefika hapa hospitali ya KCMC kuja kuangalia tukio la mtoto aliyeunguzwa moto na mama yake mzazi. Tulikuwa Arusha na Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tuliposikia tukio tukaona tuje tukaangalia huyu mtoto kuna nini hapa, lakini na kutoa tamko la kitaalamu na tamko la serikali ameshaongea kamishna. Matukio kama haya ya wazazi kufanya ukatili kwa watoto wao sio mageni sana kwa Tanzania, lakini hili limetisha kwa sababu kafanya mama yake mzazi. Mengine tunaona akifanya mama wa kambo, baba wa kambo, na ile amefanya mama yake wa mama mzazi kabisa, akamwagia mafuta taa mwanae, akamwasha moto, na kwa mujibu wa daktari ameungua kwa asilimia 73. Lakini tunashukuru Mungu mtoto anaendelea vizuri kabisa na tumeweza kuongea naye, anaongea vizuri kabisa.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya KCMC kuhusu mtoto ambaye amelazwa katika hospitali yetu toka tarehe 31 mwezi wa 8, ambaye alifanyiwa ukatili na mzazi wake na alikuja hapa akiwa na majeraha ya kuungua ambayo alikuwa ameungua sehemu kubwa ya mwili wake, lakini toka amelazwa anaendelea vizuri. Mtoto anaendelea vizuri, amepata huduma. Mwanzoni alikuwa katika chumba cha maangalizi ICU, uangalizi maalum, lakini ameshatoka huko wodi ya kawaida ya wagonjwa walioungua.